Ndani yako kianze kufufuka.
Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninayo furaha na heshima ya kusimama mbele yenu kama jinsi ambavyo nimepewa hii nafasi ya kuleta neno lolote lile ambalo Mungu amenipa litakalo tufaa asubuhi ya leo. Basi tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ambayo Mungu umetupatia. Ni wakati ambao Mungu wewe uliona kwamba unafaa watu kukusanyika pamoja na kujifunza na kusikia kutoka kwako. Iko jamii kubwa ya watu waliokusanyika hapa kutoka maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, na Mungu, ili kusudi lako kabisa kwamba tupate kuwa na wakati kama huu ambao wewe utaweza kunena na nafsi zetu na roho zetu katika jina lako Bwana Yesu. Tuseme wote amen. Somo ambalo nitakuja nalo asubuhi ya leo ni chini ya kitu kisemacho kujulikana juu. Kujulikana juu. Dunia hii ina watu wengi sana wapatao nafikiri sasa hivi zaidi ya bilioni 7 au 8, kitu kama hicho. Tuko wengi mno, Mungu ametuumba. Lakini Mungu katika mpango wake bado ana utaratibu wa kututambua na kutujua wanadamu kwa namna ambayo yeye mwenyewe anaona kwamba inafaa. Kwa hiyo kuna namna ambayo wanadamu tunaweza tukawa tunajulikana juu kwa Mungu na wengine wakawa hawajulikani kwa kadiri yake mwenyewe jinsi aliona kwamba inapendeza. Wanadamu tunapenda kujulikana, kuna mtu ambaye hapendi kujulikana. Wengine wanaingia katika siasa ili wajulikane, wengine wanajulikana kupitia katika michezo, wengine wanajulikana kwa ajili ya uwezo wao, labda ni wafanyabiashara wakubwa. Leo tunawajua watu wengine wengi wako hata hawajafika Tanzania, wako huko nje tunawajua, na hata wanajulikana kwa kupangilia kwamba huyu ni tajiri wa kwanza duniani, huyu ni tajiri wa pili duniani, huyu ni tajiri wa kwanza Afrika. Watu wanajulikana kwa namna hiyo, lakini Mungu anao utaratibu wake tofauti wa kuwatambua na kuwajua watu walioko duniani. Na kwa sababu hiyo anasema wako watu ambao wanajulikana na Mungu na tena wanamjua Mungu, na wako watu ambao hawajulikani na Mungu. Twende katika Wagalatia sura ile 4 mstari ule wa 8. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 4 na mstari ule wa 8 nafikiri mpaka wa 9. Lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu na zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena? Kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Unaweza kuona hapa jinsi ambavyo maandiko yanasema kwamba kuna kumjua Mungu na kujulikana na Mungu. Kwa hiyo Mungu anawajua watu wale ambao na wao wamekwisha kumjua tayari. Ndio maana kwanza Mungu atamweka mtumishi wake mahali kama alivyokuwepo Musa nyakati za mwanzo. Kuwapo kwa Musa aliyekuwa anajulikana na Mungu kulimfanya Mungu alijue hata lile kundi ambalo Musa alikuwa analiongoza. Kwa hiyo atakuwapo mtu wa Mungu ambaye anamjua Mungu na huyo anajulikana na Mungu. Mtumishi wa Mungu ambaye anamjua Mungu na yeye kujulikana na Mungu. Sasa nyuma yake kutakuwa na watu wengine wengi ambao wanawaongoza, watu wengine wengi ambao wamekuwa sababu ya mtumishi yule wao nao kumjua Mungu na wao kujulikana.
Mungu, alafu anajulikana na Mungu, ndipo anapoweza kupewa majukumu mengine ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo mtumishi anakuwa ni mtu ambaye anajulikana na Mungu, na kwa sababu anajulikana na Mungu, Mungu kupitia kwake yeye baraka nyingi zinakuja kwetu, kwa sababu yuko mtu anayejulikana na Mungu hapa. Amen. Tuko wote pamoja? Ni kwa sababu tu wanadamu sijui tukoje, tuna matatizo, hatuna uwezo wa kupambanua na kujua ya kwamba yako mambo ambayo mtu anaweza kuyafanya, lakini si kwa nafsi yake mwenyewe, ni kwa sababu ametumwa na Mungu. Na mtu huwezi kutumwa na Mungu kama hujulikani na Mungu. Ndipo tunapoona sasa kwamba kumbe wako watu ambao wanajulikana juu. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu yuko juu mbinguni. Na kama Mungu yuko juu mbinguni, huyu Mungu anawajua watu wake walioko chini. Wale watu wake anawajua kupitia kwa watumishi wake, ataweza kuwahudumia, ataweza kuwabariki, ataweza kuwatumia neno lake, ataweza kuwatumia ujumbe mbalimbali, hata mambo ya kuwasaidia mtu mmoja mmoja kupitia kwa mtumishi aliyoko hapo ambaye Mungu amemweka na yeye anajulikana kule juu mbinguni. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wa Mungu kujua kwamba tunapoona mtumishi wa Mungu yuko akiomba maombi yanajibiwa, akisema neno lile linatimia, ni kwa sababu kuna connection, kuna muunganiko, kuna mawasiliano. Yeye anajulikana na serikali kule juu mbinguni. Ndio maana akiomba lolote lile kwa Baba aliyeko kule juu mbinguni, Baba anamjua mtu huyo, Baba atajibu maombi hayo, na tutaona kwa dhahiri yako mambo ambayo yanafanyika, wala si kwa uwezo wake, wala si kwa nguvu zake, lakini kwa sababu yeye anayo mawasiliano, akinena nguvu za Baba kule juu zitafanya kazi kwa watu walioko chini, ambao wako chini ya mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu hiyo tunaona jinsi ambavyo hata Yesu alipokuja akawa anawaambia wale watu, maana wakashangaa mambo yale ambayo Yesu alikuwa anayafanya, kwa sababu huyu mtu ni mtu wa namna gani? Mbona tunamjua kwamba ni mwana wa seremala? Sasa haya yote ameyapata wapi? Yesu katika kunena nao kwao akawaambia, sikilizeni, mimi asili yangu ni juu, mimi ni mtu wa juu, ninyi ni watu wa chini, ndio maana hamnielewi. Na ndio maana wakati mwingine watumishi wa Mungu wanapokuwa wanazungumza hawaeleweki, kwa sababu wananena habari ya mambo ya juu kule wanakojulikana. Watu walioko chini hawaelewi, wala si rahisi kufunuliwa hayo, maana ni mambo ambayo yanatoka juu. Angalia Yohana sura ile ya 8 mstari wa 23. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8 na mstari ule wa 23. Tuweze kuona hapo maneno yake Yesu mwenyewe akizungumza. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Amen. Akiwa anafafanulia jinsi ambavyo yale yalikuwa yanafanyika pale katika huduma yake hayakuwa mambo yaliyotoka hapa chini, yalikuwa ni mambo ambayo yametoka kule juu. Hata kama tuko chini, lakini tunafunuliwa kutoka juu, tuna mawasiliano kutoka juu. Kule juu tunafunuliwa, kule juu tunaelekezwa. Mambo hayo yanafanyika hapa duniani. Ndio maana ukikutana na mtu ambaye ana mawasiliano na juu, kaa mahali hapo upokee mambo ya kutoka juu. Kule ambako Mungu anajua siri zako, anajua maisha yako, anajua matatizo uliyo nayo. Kutoka juu yako majawabu kwa ajili ya maisha yako. Kaa mahali pa namna hiyo ufanikiwe. Haleluya. Tuko wote pamoja. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema pia kwamba mtu akimpenda Mungu, kama unampenda Mungu, wewe nawe utajulikana kutoka juu. Uko hapa, moyo wako unampenda Mungu, moyo wako unatamani, unampenda Yesu. Yesu akae ndani yako katika maisha yako, uwe na tabia kama zile zile, ukae katika neno lake. Biblia inasema kwamba wewe utajulikana hata juu. Maana unampenda Mungu, utajulikana juu pia.
Wakorintho wa kwanza sura ya 8 na mstari ule wa 3. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 8 na mstari ule wa 3. Lakini mtu akimpenda Mungu huyo amejulikana naye. Mtu akimpenda Mungu huyo amejulikana naye. Kwa hiyo mpendwa, dada yangu, kaka yangu, ndugu yangu, ukimpenda Mungu, wewe Mungu atakujua. Chanzo ni kumpenda Mungu. Na kama utampenda Mungu pia utawapenda na ndugu zako. Maana yeye anasema anampenda Mungu lakini hampendi ndugu yake aliyemuona. Biblia inasema kwamba huyo naye ni mwongo. Utampendaje Mungu usiyemuona alafu umpendi mwanadamu unayemuona? Biblia inasema kwamba sio kweli. Kwa hiyo upendo wetu ambao tunasema kwamba tunamjua Mungu, upendo wa kwanza utadhihirika katikati yetu sisi wenyewe. Utadhihirika katikati ya ndugu tulioko hapa. Utadhihirika hapa kanisani, kati yako wewe na mpendwa mwenzio. Upendo huo ndio ambao utadhihirisha kwamba wewe unampenda Mungu, maana Mungu ni upendo. Yeye ni upendo, tena alitupenda tungali wenye dhambi, tukiwa hatufai, tukiwa wachafu, akatupenda hivyo hivyo, akamleta Yesu kwetu ili kwa upendo huo sasa yeye atutengeneze. Na tukisha kutengenezwa sasa tunajulikana juu. Tunajulikana juu. Tukiisha kuwa safi, tunampenda Mungu, tuko tayari kutembea katika maagizo yake. Maana yeye ampendaye Mungu au ampendaye Yesu, Biblia inasema kwamba huyo azishike amri zake. Hatuwezi kusema tunampenda Yesu wakati hatuzishiki amri zake, wapendwa. Tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Anayempenda Yesu atasikia sauti ya Yesu. Yeye anayempenda Yesu atampenda na mtumishi wake. Ndio maana yake. Haiwezekani tusimpende mtumishi ambaye Yesu amemweka, lakini tukajinasibu kwamba tunampenda Yesu. Itadhihirika kwa matendo yetu, itadhihirika kwa mwenendo wetu, itadhihirika kwamba tunampenda Yesu kweli, pale ambapo tunaonekana pia tunawapenda ndugu na tena tunampenda mtumishi wa Mungu aliyoko katikati yetu. Wengine utashangaa wapo kanisani, lakini ni watu ambao bado wako kinyume kinyume na watumishi, kinyume kinyume na kanisa. Ni watu ambao wanazungumza maneno maneno huko pembeni, wananena nena huko pembeni. Huko siko kumpenda Mungu, huko ni kuleta machafuko, na tena hayo ni masengenyo, na tena hiyo ni dhambi. Na namna hiyo tunaleta machafuko na tunaweza kujiaibisha sisi wenyewe, kwa sababu ampendaye Mungu atalipenda kanisa, atawapenda watumishi, atapenda kutumika, atakuwa tayari kupokea maneno ya viongozi. Yesu akasema, anisikilizaye mimi atawasikiliza ninyi, anayewasikiliza ninyi ananisikiliza mimi. Kwa hiyo hatuwezi kudai ya kwamba sisi tunampenda Mungu na tena tunajulikana na Mungu wakati hatuwasikilizi viongozi, hatuwasikilizi wale ambao wanatuelekeza. Tumekuwa na ukaidi, tumekuwa na ubishi. Tujue kwamba hawa viongozi hawakujiweka wenyewe, hawa wamewekwa na mtumishi wa Mungu aliyoko hapa, mbeba maono, ambaye anajulikana na Mungu. Yeye ndiye ameweka wasaidizi wake ili kurahisisha mawasiliano na mahitaji yetu na shida mbalimbali ambazo tunazo, tuweze kusikilizwa na wasaidizi ambao wamewekwa chini yake. Amen. Tunamtii mtumishi wa Mungu, tuwatii na wasaidizi walioko chini yake. Hatuwezi kusema tunamtii mtumishi lakini wasaidizi wake hatutaki kuwasikiliza, tunawakaidi. Namna hiyo utakuwa hujulikani juu. Maana yule tutambua kutoka kule juu ndiye aliyeweka huu utaratibu wote kuanzia juu mpaka chini. Ndio maana akasema wasikilizaye ninyi anasikiliza mimi. Kwa sababu hiyo wanafunzi wa Yesu wakafurahi sana wakati mmoja walipokuwa wanaona pepo wanawatii. Lakini Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yapo kwenye kitabu cha uzima. Furahini kwa sababu mnajulikana juu mbinguni. Furahini kwa sababu Mungu anawajua. Hilo ndilo ambalo Kwa sababu wanakesha wanatuombea. Wewe hujui umelala usingizi, wewe hujui unalindwa na Mungu, wewe hujui unabarikiwa. Kumbe yuko mtu wa Mungu ambaye anakuombea kwa Mungu, na kwa sababu anajulikana na Mungu, Mungu anafanya hayo kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Basi wapendwa, muda niliopewa kwa nusu saa, lakini bila shaka ujumbe huu umeupokea vizuri kwamba kujulikana juu mbinguni ni muhimu, lakini pia ujulikane na watumishi wa Mungu, uwatii watumishi wa Mungu, unyenyekee chini yao. Unapokuwa na watii wao, hapo ndipo pia unapokuwa unamtii hata huyo Mungu ambaye tunamwamini, hata huyo Yesu ambaye tunamwamini, ni pale ambapo tunanyenyekea chini ya watumishi wa Mungu. Wakituambia tuje, kuna kazi ya kufanya hapa, tuje tufanye hiyo kazi. Angalia jinsi ambavyo kazi sasa inamletea Mungu utukufu. Haleluya, haleluya. Nafikiri hapa kuna watu ambao sio watii. Kama wako watakuwa ni wachache sana, vinginevyo hii kazi isingefika hapa kama watu sio watii. Wote ni watii, si ndio? Kuna mtu ambaye sio mtii hapa? Ah, sidhani. Sidhani, labda umebakiwa peke yako, lakini wenzio wote ni